St. Marcus Schools inawatangazia nafasi za masomo kwa shule za awali, yani nasari, darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2022. Usaili utafanyika kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana shuleni St. Marcus. Nafasi zilizopo ni za bweni kwa shule ya sekondari pekee, na kwa shule za awali na msingi kuna nafasi za kutwa na bweni. Kumbuka, St. Marcus ni shule inayofanya vyema kitaaluma, iko katika mazingira bora inayotoa ushawishi kwa mwanafunzi kujifunza. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni St. Marcus Iwambi jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0754 69 1038 au 0758 4205 31 na 0755 21 15 07 au kwa barua pepe info@stmarcusschools.ac.tz. St. Marcus Schools, quality education for brighter future.
Mwanamke mmoja aliyetambuliwa kwa jina la Shukuru Samueli Luoga amedaiwa kuuawa kwa kutumia vitu vyenye ncha kali na mumewe Alfani Chawe, mkazi wa mtaa wa Tonya, Ituha, kata ya Mwakibete jijini Mbeya, akimtuhumu kuwa mkewe ni mshirikina. Mwenyekiti wa mtaa Usege Mihayo anathibitisha kutokea kwa mauaji katika mtaa wake.
Naitwa Eusebio Nicholas Mihayo. Ndio. Hawa watu sana sana leo kidai ni matatizo ya ushirikina, ndio chanzo cha maisha yao.
Baadhi ya wananchi wanazungumziaje tukio hilo?
Jina naitwa John J Mwansasu. Ni mkazi wa eneo hili. Ni kwa tukio la kusikitisha sana sana. Huyu jamaa alikuwa ni mtu mpole sana, alikuwa mpole, hata mke wake alikuwa ni mtu mpole. Walikuwa ni watu ambao hawana shida yoyote katika nani. Kwa hiyo tujajua nini kilichotokea. Japo wanasema ni imani za kishirikina, kuwa inaonekana mwanaume alikuwa anamtuhumu mke wake kuwa ana imani za kishirikina.
Mimi naitwa Deodata Alfred. Kwa kweli hili tukio limetusikitisha sana. Na tunaomba tu Mungu kwa kweli si kutokea tena. Na sisi kama majirani natakuwa tuwe tunaangalia watu, je, wanaishije. Tukiona kama mambo kama haya, unaona watu wanaishi tofauti, lazima tuwe tunatoa taarifa. Tungeomba iwe hivyo kwa kweli. Kwa sababu kama hivi ndio watu wanasema walikuwa na mfarakano wa muda mrefu, lakini watu hawatoi taarifa mpaka imefikia kitu kuuana kama hivi. Kwa kweli inasikitisha kwa
Naitwa Veronica Emmanuel, ni mkazi wa Ituha. Kwa kweli tunasikitika sana kumpoteza mama yetu sana sana sana. Tunajifunza kupitia hili tukio. Katuumiza sana sana sana.
Kwa majina naitwa Anifa Onesi, ni jirani wa marehemu. Mahusiano kama tunasikiaga tu kwamba huwa wanagombana, kwa sababu kuna kipindi ashawahi ondoka mwanamke, alikaa huko kama miezi kadhaa hivi akawa amerudi, lakini inaonekana ni kama wanagombana mara nyingi, walikuwa wanagombana mpaka inafikia hii leo. Mimi nimeonana naye asubuhi, alikuwa ameshika sabuni katokea dukani, nikahisi alikuwa anakwenda kufua, lakini ndani ya dakika kama 10 hivi nikawa napata taarifa kwamba amefariki.
Kwa jina naitwa Okigwe, natokea mtaa wa Tonya, lingine naitwa Mama Rei, ni mza samaki. Kwa kweli tukio hili limetusikitisha sana kama wanawake. Ingekuwa inawezekana wanaume wote ambao ukiona mwanamke amekushindwa bora tu muache aende kwao. Kwa kweli tumesikitika kwa sasa watoto wamebaki yatima, yani wameacha watoto yatima. Kwa kweli baba fungwa asitoke. Serikali iliangalia hili jambo.
Mke ndiye alikuwa mwenye kurasimisha. Sisi tukawa tunasema kwamba hii nyumba ni ya watoto, kwani uuse? Muuze kwa ajili ya nini? Unaona? Tulikata kata kata. Sisi ni watu wazima, ni watu wa kupita njia. Waachie watoto. Hao watoto ni wadogo sana.
Juhudi za kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya zimegota baada ya simu zake kutopatikana hewani ili kuthibitisha tukio hilo.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please Try again later.
Hili ni tukio la kwanza kutokea mtaa wa Tonya Ituha, kata ya Mwakibete jijini Mbeya, ambapo polisi wameuchukua mwili wa marehemu na mtuhumiwa kwa uchunguzi zaidi. Kutoka hapa mtaa wa Tonya, kata ya Mwakibete jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamango MbeyaYetu Online TV.
St. Marcus Schools inawatangazia nafasi za masomo kwa shule za awali, yaani nasari, darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2022. Usaili utafanyika kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana shuleni St. Marcus. Nafasi zilizopo ni za bweni kwa shule ya sekondari pekee, na kwa shule za awali na msingi kuna nafasi za kutwa na bweni. Kumbuka, St. Marcus ni shule inayofanya vyema kitaaluma, iko katika mazingira bora inayotoa ushawishi kwa mwanafunzi kujifunza. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni St. Marcus Iwambi jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0754691038 au 0758420531 na 0755211507 au kwa barua pepe info@stmarcusschools.ac.tz. St. Marcus Schools, quality education for brighter future.